So Zulfa, umemsikia Peter vile anajaribu kusema.
Yeah.
Maybe I think you have something you may maybe also ask.
Actually, not a question, so, but there's this thing that I always think about all the time, and I've been always like saying for some time, like when we say we need to like really clean house, when we say we want to clean house, as in clean house, it is to clean everybody in that place. Is that possible? To really like tutoe kila mtu, tubaki na watu wengine wa wapi wapi? Sababu when you see the games, kama hii game ambayo inafanywa na bwana Raila ni game ambayo babake alifanya. Hii shughuli ya Mr. Ruto inakaa shughuli fulani ambayo tumeona huko nyuma. It is repeating, and these people repeating the same thing, repeating the same thing. At the same time, it's like these people don't know that the people that right wako sahi si wale wazazi wetu wa kitambo ambao people used to be like, so our parents used to be, I'm gonna say, is it even arrogant? They don't care about how things go. Wako tu pale wamenyamaza, hawatoki wafanye shughuli yote. So basically, what can we do? How can we really clean house before we listen to the video of the nini, of the demands of the youth people? Tuanze na Tilda.
What can we do? I beg your pardon.
To really clean house, upate to repeat the same mistakes, upate sisi tukirudi kwa hiyo tukiingia kwa serikali bado sisi tunafanya vitu ambazo watu walifanya kwa serikali ya Kenyatta. Then Gen Alpha wakikuja wanafanya vitu ambazo zilifanyika wakati wa mkoloni, na unapata hata tunashinda tuna recycle the same stuff, the same stuff. Yes.
Okay. Unajua kuchange government it can be a little bit hard cause nimewaambia huko kuna kamote. Mtu akienda huko anabadilikanga. So yes, we can change, but it depends who is going there. Huu mtu ako amemature vizuri ya kwenda pale, anajua what is going to do. Inafaa afanye nini akifika pale, so that Kenyans should stop complaining. Kenyans should stop crying out here saying this has done this, what, what, what. We have to get serious people who cares about other people. You know, most of these leaders that we have right now, they care just about themselves. They care just about maybe their families. We never know, because right now you can't tell me familia ya Ruto ama ya Raila ama ya whoever is it haiko sawa. They are very much okay. They don't complain. Nani amesikia mtoto wa Raila amekuja na complain, ama sijui familia yake ina complain, ama ya Ruto?
Hawa complain.
They don't complain. We are just the only ones who complain, and we are the ones who vote a lot than them. Au wakipisha peana hiyo kura yao moja, yeah.
They're the ones in the streets. They're the ones, yeah.
Sio sisi ndio tuko, yani tuko hapa chini tunakanyaga. Sisi ndio nyasi, let me tell you sasa. Tunakanyaga, na unajua sasa hata ndume wawili wakipigana nyasi ndio wanaumia. So sisi tunaumia, but hao wanafaidika.
Do these people even really fight? Ama yuko tu na story?
Hii yao fight yao, what did I say yesterday?
Mi naona ni kama hawafightingi.
Fight yao ni ile ya wakimaliza wanakuwa it's politics.
Yeah.
I mean, well, let me tell you, like I'm married, ukuje unigonge hapo, mi nimekuacha nimeenda. Lakini sasa atunanigonga alafu nakuja, it's part of life, my friend, it's not part of life. Hii kitu inafaa iondolewe. You can't fight, tell me lazima to fight ndio hii kitu ikue sawa. Utashinda ukinipiga juu unasema nataka hii kitu ikue sawa, so unanipiga kuniumiza.
Sometimes I feel like kama hii ni script. Like it's like wewe utumiana script, like wewe utasimama ubonge hivi na wewe utabonga hivi, wewe utafanya hivi na wewe utafanya hivi. And then yeah, and then sisi Kenyans, we are the ones who really like really react with venom.
We ongea tu shit zako hapo.
Tunaamka tuna react sijui aje. Si ndio? So let me read comments pale. Kuna Peter anasema at true. Then Katana Katoe sema mimi huyu mzee nilimpigia kura mara 5 lakini safari hii hapati.